Baada ya muda wa siku 10 alizotoa Waziri Charity Ngilu ili kulainisha mambo kwenye Wizara ya Ardhi, huu ndio uliokuwa wakati wa kutathmini ufanisi wa mradi huo.
Waziri, chairman na wafanyikazi wote wa wizara hii, tafadhalini tujue ya kwamba sasa enzi ambaye tunataka na ambaye tunaelekea ni enzi ya kusema ya kwamba sisi tukiwa wafanyikazi wa serikali, sisi zote mpaka mimi, tukiwa wafanyikazi wa serikali, yetu ni kuhakikisha ya kwamba tumepatia wananchi huduma, lakini sio kufikiria ya kwamba wananchi wako hapo watuhudumie sisi. Ni sisi tuwahudumie wananchi na tuweze kuwapatia haki yao na tuwawezeshe kuendelea na maisha yao kwa njia bora na bila matatizo.
Bila shaka, tofauti zilizokuwepo kati ya Waziri Charity Ngilu na mwenyekiti wa Tume ya Ardhi Mohamed Swazuri zikionekana kutoweka, wote wakiusifu mradi wa kuhakikisha rekodi katika wizara hiyo ziko shwari.
We have many people who come to do business here, which is the wrong business. You will be shocked to know that only a week ago, I was invited to start a big housing project here, only to be told today that that land is actually stolen. And I've said I'm going to make it good, because that's the kind of people we are having every single day coming here.
Tukiwa na hali ya kupata rekodi vizuri, hizo kesi tutazipunguza, na kesi zikipungua tunapunguza gharama. Wananchi wengi hawawezi kupata gharama ya mawakili, tunapunguza muda. There's a lot of time spent in the court process, and then we just cannot unlock the potential of the land.
Waziri Charity Ngilu alifunga afisi za ardhi kwa siku 10 huku ukaguzi ukifanywa, jambo ambalo limepata sifa kutoka kwa baadhi ya Wakenya wanaosema kuwa sasa imekuwa rahisi kupata usaidizi kwenye afisi hizo. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.